Siku ya 35 na milango ya baadhi ya idara za serikali ya Marekani ingali imefungwa. Kisa Rais Trump anataka dola bilioni 5.7 kujenga ukuta kati ya Marekani na Mexico kama alivyoahidi katika kampeni za mwaka 2016. Wademokrat wanaodhibiti baraza la wawakilishi katika bunge wanakataa kuidhinisha fedha hizo. Na mvutano huo ulifika katika baraza la seneti ndani ya bunge Alhamisi kwa miswada miwili, mmoja wa Republican mwingine wa Democrat, katika jaribio la kufungua tena serikali. Yote ilishindwa. Lakini huenda kuna mwanga mbele. Mara baada ya miswada hiyo kushindwa, wabunge wa pande hizo mbili walianza majadiliano ya kuidhinisha matumizi ya wiki 3 ili kufungua serikali na kutumia muda huo kujadili muafaka katika usalama wa mpakani. Na Rais Trump alifungua njia kidogo kwa kusema anaweza kukubaliana na kufunguliwa kwa serikali kwa muda ikiwa kutakuwa na ahadi ya fungu la awali katika gharama ya ukuta. Baadhi ya vyama vya wafanyakazi vinatoa wito kwa wafanyakazi wa serikali ambao wapo kazini bila malipo wasiende kazini kwa kusema wanaumwa, hatua ambayo ni sawa na mgomo bila kutamka mgomo.